Kwa jina wangu Mary, ndugu mkuu wetu wa mkoa unayemwakilisha mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wetu wa wilaya Ilemela, ndugu waheshimiwa wabunge mlioko hapa, ndugu wakuu wa wilaya akiwemo ndugu yangu mkuu wa wilaya Nyamagana, mpendwa wangu sana sana Amina Makilagi, dada katibu mstaafu wa CCM wa mkoa na katibu mkuu wa UWT Taifa, ndugu mstahiki meya wa Ilemela, ndugu viongozi wa chama na serikali wilaya, mkoa, kata, matawi na mabalozi kwa ujumla, ndugu waheshimiwa wapendwa sana madiwani wa viti maalum na Yesu Kristo, ndugu viongozi na wananchi kwa ujumla, naomba nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutupa afya njema ya kuweza kutukutanisha hapa siku hii ya leo. Yawezekana kabisa wako wenzetu ambao walipenda kuiona siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu amependezwa nao. Kwa hiyo sisi hatuna budi kumshukuru. Ndugu viongozi na wananchi wa Mwanza, nachukua nafasi hii kuwapongeza sana UWT, kamati ya utekelezaji ya UWT ya mkoa pamoja na kamati ya siasa ya mkoa kwa namna mlivyoiandaa ratiba hii kwa siku hii ya leo ya maadhimisho ya sherehe za CCM kutimiza miaka 46. Ndugu zangu, tumeona toka tumefika mmetupangia kazi za kufanya. Mmefanya mapokezi makubwa ambayo hayajapata kutokea. Toka tumeanza ziara zetu katika mikoa ambayo tumeifanya, Mwanza mmetia fora. Mwanza mmetia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba upendo huu mliotuonyesha na sisi tutaendelea kuwapenda kwa maana ya kuja Mwanza mara kwa mara kwa ajili ya kuja kukutana na wanawake wa Mwanza. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi na watendaji na wanachama wote kwa kushiriki kukamilisha chaguzi ndani ya chama na jumuiya zake. Hongereni sana. Mmefanya kazi kubwa, viongozi wamepatikana, na kama alivyozungumza makamu wangu kwamba uchaguzi sasa umekwisha, tunachopaswa sasa ni kuhakikisha UWT inasonga mbele. Wale wote mlioshinda, ninawatarajia nyinyi sasa kupitia vikao vyenu kuwaalika wale wote walioshindwa mshirikiane kwenye vikao. Waalikeni. Msipowaalika watajisikia kana kwamba wao mmewaweka pembeni. Ni vizuri tunaposema tushirikiane, tushikamane, ni pamoja na wale walio ambao wamekosa kura. Maanake si kwamba labda wameshindwa, hapana, nafasi ilikuwa moja. Kama ilikuwa moja, lazima mmoja wapo huyo atashinda. Akishashinda, maana yake wewe mwingine hukushindwa, ila kura zilikuwa finyu. CCM oye! Kwa hiyo wasijisikie vibaya, wajisikie kwamba wao ni sehemu ya UWT, ni lazima warudi, tushirikiane katika kuijenga UWT. Na katika kuijenga UWT ninawategemea nyinyi ambao mlichaguliwa, mmeshinda, mpo kwenye madaraka. Sasa waiteni wenzenu, zungumzeni nao ili muweze kuwarejesha katika jumuiya yetu, muendelee kushirikiana nao katika kuijenga UWT. Ndugu viongozi na wanamwanza, kupitia mkutano huu naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanamwanza, wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa waliokuja kule Dodoma. Ndugu zangu, tulikuwa wagombea watano tunagombea kiti hiki, lakini wanamwanza pamoja na wengine kwa mikoa mingine, tuna mikoa 31. Mwanza mlihakikisha mnaniwezesha mimi Mary Pius Chatanda na makamu wangu kupata kura nyingi za kishindo. Tunawashukuruni sana. Hatuna namna ya kutoa shukrani zaidi ya kusema asante, na shukrani zetu mtaziona katika kutenda kazi.
Maana hata tukikaa tunasimama kila siku tunasema asante, asante, haitatusaidia. Tunatakiwa tuje tufanye kazi na nyinyi kwa ajili ya maendeleo ya wanawake. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Ndugu zangu wana Mwanza, kama ninavyosema kwenye mikutano yangu mingine, tunasema uchaguzi umekwisha, basi tuhakikishe sasa tupo pamoja kwa ajili ya maslahi ya chama chetu, kusimamia na kukagua miradi katika utekelezaji wa ilani ya CCM. Nyinyi mlitupangia leo, jana tumetembelea miradi mikubwa, miradi ya kimkakati, miradi ya kawaida. Kwa kweli imependeza na haijapata kutokea. Na nilichojifunza ni kwamba nyinyi wanawake pamoja na kamati zenu za utekelezaji, kamati za siasa, mnakwenda kukagua ile miradi, mnashirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha miradi ile inakwenda vizuri. Hongereni sana. Na ndio kinachotakiwa ndugu zangu. Sisi ndio tuko madarakani sasa, tunatakiwa tufanye kazi ya kusimamia miradi hii ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa fedha nyingi zinaletwa huku Mwanza, kama mlivyosema bilioni 40 kama sikosei, 400 zimeletwa. Ni lazima tusisimamie ili kusudi tujue hizi kazi, hizi fedha zinafanya kazi iliyokusudiwa na zinafanya miradi ikawa mizuri. CCM